What's up, my people? Ndani ya Nairobi 254 TV. It's your boy Ramsey. Once again, tuko na weekly updates which has been trending. Nini imekuwa ikihappen here and there? Kumekuwa na nini ndani ya hii area yetu ya Kanairo and Kenya all around. So, Willy Paul pale kwenye IG aliweza kupost pale akisema some people wanted to kill him. Akaweka CCTV footage akisema there was a lady and some other two guys that came requesting about event something something, and he saw kwa video pale walikuwa na silaha. Silaha ilikuwa ni bunduki. So Willy Paul kuangalia CCTV akaona, we hapa hivyo nataka kunimanyori hapa, wacha ni take cover, let me disappear, let me not go and meet them. So he released a video akisema ya kwamba those people wanted to kill him, lakini watu wengine wamesema, hey, pole, you are very smart nini, but there is this one person, they call himself the richest gospel artist in Kenya, Ringtone Apoko, alisema Willy Paul, if you want to commit suicide, wacha kujiwekelea hapo ukisema watu wanataka kuwa, kama unataka kujua usiseme unataka kuuliwa, unataka tuone uliuliwa, lakini Willy Paul ati mashida zinataka ufanye ujiue. Hey, Ringtone has no chills at all. Anasema Willy Paul awache kutubeba hoho huo urenda kutukua kaona mwaga munasema ngaje. Alisema uache kutubeba hivyo, unataka kutubeba Willy Paul. Kama unataka kujimanyoria, we jimanyorie, usiseme ni watu wanataka kukumanyoria. And Ringtone Apoko, as you all know, anakuanga na mbwembwe za hapa kule, hapa kule, hapa na kule. So Ringtone alisema hivyo. And what I can say about this thing is that sometimes you cannot ignore somebody because huwezi jua, maybe it's true, maybe there's some truth in it. Unaweza sema anajifanya, but maybe in reality his life was in danger and aliponea hivyo, you see. So guys, thank you for being in these updates. It's the weekend updates with Ramsey. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Kama uja subscribe and you are here, consider subscribing, and if you're a returning subscriber, thank you very, very much. Peace out of a lovely weekend. Peace.